Wito wangu kwa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, viongozi wake, na kwa sasa anaye kaimu nafasi ya mwenyekiti ni Bwana John Wegesa Heche. Hata sasa ninatambua na ninaamini kwamba njia ya kidiplomasia ina uwezo mkubwa sana kufungua njia kwa swala la mwenyekiti Tundu Lissu kuliko njia ambayo tunaweza tukadhani njia ya nguvu, mabavu, matamko makali, misimamo mikali. Bwana John Heche na viongozi wenzake wa chama cha Chadema wana uwezo na wana nafasi bado, na tunaamini bado nafasi ipo ya njia ya kidiplomasia ya kukutana na Rais Samia Suluhu Hassan kuzungumza ili kuweza kuona namna gani swala la mwenyekiti Lissu linatatulika ili Lissu hawe huru na mambo mengine ya mazungumzo, maridhiano, mwafaka wa kitaifa uweze kufanyika, kwa sababu tunaamini kwamba mazungumzo na maridhiano ya kitaifa hayapaswi kumwacha mtu yeyote nje. Na Tundu Lissu ni mwenyekiti wa Chadema taifa, ana watu wengi, chama chake ni chama kikubwa, ana watu wengi ndani ya chama na ana watu wengi nje ya chama. Kwa hiyo ni muhimu aweze kuwa huru ili mambo hayo yaende. Lakini swala la muhimu ni kwamba ili tuponye nchi, kila mtu laweza, kila kundi au kila mtu au kila taasisi, lazima watu waweze kujishusha, kuweza kushusha pressure ili tuweze kuzungumzia ufumbuzi wa matatizo. Na mimi hapa ninaamini kwamba hawa ni viongozi, serikali ni viongozi, chama cha Chadema kina viongozi, vyama vingine vina viongozi, taasisi zingine. Na kama viongozi lazima tuanze kuangalia kwamba wakati wa matatizo ndimi zetu, misimamo yetu inakuwaje. Unaweza ukawa na msimamo mkali sana, lakini msimamo mikali haijawahi kusaidia kuleta ufumbuzi. Lakini swala la kidiplomasia na kwa unyenyekevu wa pande zote, pande zinazosigana zina uwezo wa kumaliza msuguano, kwa sababu kuna watu wamekuwa wakieneza maneno kwamba kuna watu wananufaika na uwepo wa mwenyekiti Tundu Lissu ndani, kwamba kuna watu wananufaika. Sasa ili kuondoa masuala kama hayo ya rumors hizo na propaganda hizo, ni vyema viongozi wetu wa Chadema wakiongozwa sasa na makamu mwenyekiti bara John Heche kuweza kuangalia namna gani ambavyo wanamuengage Rais Samia Suluhu Hassan ili kuweza kumaliza swala hili la Tundu Lissu kidiplomasia. Kwa hiyo mimi hayo ndo maoni yangu kwamba swala hili ninaamini kwamba kama ambavyo mambo mengine, swala la Mbowe lilimalizwa kidiplomasia kwa watu kukutana kwa wakati huo, hata sasa hatujachelewa na hata sasa bado hatujafika mahali katika taifa hili kwamba hatuwezi kuzungumza. Bado nina imani kwamba taifa hili tuna uwezo bado wa kuzungumza, tena tuna uwezo wa kuzungumza wenyewe hata pasipo mtu kutoka nje kuweza kufanya nini, kutukutanisha kuzungumza, kwa sababu hatujafika mahali ambapo nchi hii haikaliki. Bado hatujafika huko. Kwa hiyo kungali bado tuna mwanga mkubwa. Hebu tuutumie mwanga huo, tutumie kila njia ambayo tunaweza ili kuweza kufikia muafaka. Kwa sababu mimi kwangu ninaona kwamba pamoja na matatizo ambayo tunapita katika taifa hili, lakini bado Rais Samia Suluhu Hassan ni fursa ya kuweza kutatua matatizo haya. Bado Samia Suluhu Hassan bado ni fursa ya kuweza kufanya kwamba makundi yote yaweze kuzungumza.